Yuda.
Judah.
Yesu ameita wanafunzi wangapi?
Jesus called 12 disciples.
Mmoja anaitwa nani?
One of them, his name was Judah.
Sema Yuda.
Judah.
Na Biblia inasema alikuwa ni mwizi.
And the Bible says he was a thief.
Hebu sema alikuwa mwizi.
He was a thief.
Alikuwa mwizi.
Sema tena.
He was a thief.
Alafu cha kushangaza, Yesu anatafuta mtunza hazina.
And surprisingly, Jesus is looking for a treasurer and gave it to Judas.
Anampa nani? Yuda. Ungekuwa unatafuta mtunza hazina wa biashara yako, wa kazi yako, au wa kikao cha harusi, ungeweza kuchagua mtu ambaye ana sifa ya uwizi duniani?
If you're looking for a treasurer for your wedding, would you choose somebody that is a thief?
Lakini Yesu amepiga hesabu.
But Jesus, he's done his calculations
Sema amen.
Amen.
Aliyempa ajira wa kwanza wa kutunza fedha anaitwa Yuda, mwizi.
and he gave the to take care of the money. His name is Judas, a thief.
Na mpaka Yesu anaondoka hajawahi kupiga hesabu ya sadaka zote.
Until when Jesus was leaving, he never counted all his offerings.
Hajawahi.
He never.
Na Yuda pressure yake mpaka kumuuza Yesu, alijua huyu Yesu akija kujua hesabu hela nilizoiba huyu ni bora, ama kama kuna watu wanataka kumaliza, bora niingie ushirikiano nao nimmalize, hela hazitahesabiwa.
And Judas is precious. Even to sell Jesus, he thought he would want him. If the people want, it is better that I finish him. Money will not be counted.
Maana Petro hajui ziko ngapi, Yohana hajui ziko ngapi, hesabu hazieleweki.
Because Peter does not, John,
Akajua kirahisi sana, ili Yesu asije akapiga hesabu ya hela zake.
and he thought simply, for Jesus not to count the amount of money we have.
Hawa jamaa wanataka kumuua na wanatafuta mtu wa kuonyesha jinsi ya kumuua.
These people are about to kill him. And they are looking for people to, let me play here.
Ah, ngoja nicheze. Nitakuwa nimepiga dili vipande 30 na dili langu la hela nilizomuibia
I'll be doing a deal, and the money that I stole
hazihesabiwi.
will not be counted.
Sema amen.
Amen.
Yuda akaenda akamsaliti nani?
And Judah betrayed Jesus.
Hebu sema akamsaliti Yesu.
And he betrayed Jesus.
Akamsaliti Yesu.
Alafu akabeba vipande vingapi?
And he carried,
Alipofika nyumbani akagundua vile vipande 30 ni laana tupu.
and when he reached home, he realized those 30 pieces were only occurs.
Amezipata kirahisi sana laana. Anarudishia wengine na kusema, ah, hiyo ni laana yako, sisi hatumo, tulisha kulipa.
As he wants to give them back, they refused. We already paid you.
Sema amen.
Amen.
Akaenda na akaanza kuzitupa.
And he wanted to throw them away.
Alipoenda kuzitupa, alipozirudisha kwa kuzitupa, Biblia inasema akaona hata hela alizoiba na hela alizouza Yesu hazina faida, hata hazinogi kula.
When he went to throw them away, when he wanted to throw them away, Bible says, even the money that is stole and the money that is sold Jesus for has no profit.
Na akaona maisha hayanogi chochote, laana ni mbaya, akaenda kujitundika, akakata roho, akapata hasara ya hela, hasara ya maisha yake, hasara ya afya yake na hasara ya uhai wake.
And life is not, curse is bad. And he went and killed himself and he died. And he lost all the money, his life, his health, and his life.